Watokeze. Kama ndugu zetu wataonekana ambao wamefichwa, hatutapiga kelele tena, tutakuwa wenda wazimu. Kwa hiyo OCD, kwa sababu haya matamko hatukutoa sisi, alitoa mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Aikael Mbowe, na hakuna mahali alipokanusha. Na sisi tunasema tarehe 23 tunaunga maneno ya mwenyekiti wetu, tuko pale pale Dar es Salaam, tunaiona kama iko Mbeya. Lakini kama aliyekuwa amesema angekuwa ni mtu wa chini, tusingeweza kuunga leo maneno yake kwamba tarehe 23 tunaenda Dar es Salaam, kwa sababu ameongea kijana. Nisipoongea kama mwenyekiti nitakuwa mnafiki, nitakuwa muongo, nitakuwa sifai kuongoza Kyela ambayo sasa naiona iko imara. Tumekwenda kuweka wagombea wote wa serikali za mitaa kata 33. Kama leo hatusemi haya, maana yake tunaruhusu CCM wakapita bila kupingwa kwenye vitongoji vyetu, na hatuko tayari. Kwa hiyo nikuombe kakaangu Ritiko na askari wako uliowatuma, tunaturudia ni matamko ya mwenyekiti wetu wa taifa na tunamuunga mkono 100%. Tuko tayari kwenda Dar es Salaam kudai haki za ndugu zetu waliopotezwa. Kama watawaachilia kabla ya tarehe 23 hatutapanda basi. Wasipowaachilia na kuwarejesha tukajua wako wapi, Dar es Salaam tunakwenda. Niwashukuru sana wananchi wote mliokuja mahali hapa, viongozi wangu, baraza la wazee, baraza la vijana na wengine wote mliofika mahali hapa, ninawashukuru sana. Lakini kikubwa mimi nataka kuambia wananchi na wanachama wa Chadema wilaya ya Kyela kwamba sisi kama chama sasa hivi tuko imara kweli kweli. Viongozi wangu mnaowaona hawa kila siku wako kwenye kata kusimamisha wagombea. Ishu yetu sasa hivi ni kupambana kupata wagombea kila kata. Tumesema hakuna mtendaji atakayetuambia kiongozi wa Chadema hafai, wa CCM atafaa. Yaani utakaposema wewe wa Chadema hafai, tutaondoka na wewe. Tunakokupeleka tunajua sisi. Kwa hiyo ukubali kwamba utakapomwengua tu kiongozi wa Chadema utaanza kuenguliwa wewe kabla hajaenguliwa yeye. Kwa hiyo tenda haki, simama katikati uone kama Chadema tunaweza kufanya kitu chochote ambacho kitakuasiri wewe. Wewe tenda haki, hakikisha wagombea wa Chadema wanakuwa wote wanajua kusoma na kuandika, sio kama kipindi mlichotengeneza maneno kwamba hawajui kusoma na kuandika. Lakini tunaomba wananchi wote, niko na viongozi wangu wa mkoa wanahitaji waongee. Mimi kila siku nitakuwa na nyie, tutaongea sana. Niwaombe sana wanawake wote, tuko wengi, tukawahamasishe watoto wetu waliomaliza form 4 wenye miaka 18 wakajiandikishe kwenye daftari za kudumu za mpiga kura, wakajiandikishe wote ili tukapige kura kwa wingi. Hatulalamiki tena kusema tumeibiwa, na hatuibiwi tena. Tukishinda tutatangazwa. Afe beki, afe kipa, mpira lazima uingie nyavuni. Kwa hiyo kama hatukutangazwa manake hatukushinda. Lakini pale ambapo tunajua ni haki yetu na tumeshinda, tutatangazwa kwa vyovyote. Tumeamua, tumechoka kulalamika, tumechoka kulialia, tumechoka kusema tumeibiwa. Hatuibiwi tena. Tuna vijana wetu wa kutosha, tumewafundisha kama wenyewe wanavyowapeleka Ikombe, na sisi wa kwetu tumewanoa kweli kweli. Wasije wakaona tulivyonyamaza basi tumenyamaza. Sisi sio kobe, sisi ni watu tunaojielewa, lakini hatutaki vita itokee kwenye wilaya yetu. Hatutaki maugomvi yasiyokuwa na maana. Ukitenda haki tutakuheshimu, usipotenda haki hatutokuheshimu. Nendeni mkajiandikishe wote na tukapige kura. Imekuja K3, unaambiwa jiandikishe, piga kura na linda kura. Kwa hiyo isionekane umepiga kura alafu unaenda kilabuni unakunywa, baadaye unasema umeibiwa. Umepiga kura, umejiandikisha, piga kura na ulinde kura. Tumekamilisha K3 yetu, tunakwenda kutangazwa mchana saa 7. Lakini kama tukipiga kura tukaondoka, wanakwambia nenda mita 100, wewe unaenda mita 200, unasema naogopa askari. Au askari ni ndugu zetu, tunashinda nao, tunakula nao, tunalia nao, tunafurahi nao, lakini watakapotuzingua tutawazingua. Lakini kwenye wilaya yetu hatuna maugomvi na maskari, lakini pale watakapoyaleta tutakwenda nayo. Lakini niwaambie tena, waandishi wa habari nawaona hapa, nawashukuru.
Asanteni kwa kuja. Ninawaambia kama Soka na wenzie wakina Kipanya na wengine na kifo cha mzee wetu Ali wasipotutolea majibu yanayoeleweka, tarehe 23 tunaenda Dar es Salaam. Asanteni sana. Karibu mwenyekiti wangu wa vijana, uendelee kuongea nao watu.